We are here as a community tabling our grievances. Oh. I am Moses Turere. We are here at Torosei Group Ranch. We are airing our grievances regarding to our group ranch. We are addressing three issues here. We are addressing a land committee that is illegal. It is illegal because the chairperson who is illegal to that committee is 100 years plus now, and he cannot be able to do whatever these people are doing. So we are saying it is very illegal, it is very invalid. We want to say whoever is purporting to be a leader of that political committee, of that particular committee, we are saying they are doing it unlawfully and they are doing it illegally. There is no any AGM that's ever been ground to do a selection to the pertaining leadership. We are also here to condemn land brokers led by Tarayia Ole Kores. Tarayia Ole Kores is purporting to be a leader in this county, while he is a broker who have also swallowed the land that belonged to all this generation.
Yes.
We cannot have a community whereby 75% in the register are dead. There is no way. There is no land for the dead. The lands belong to the alive. We also want to address someone by the name Faisal Lekorere. Faisal Lekorere is someone who has swallowed his own shamba at Laikipia, coming to Torosei to disturb our peace. We also want to address someone called Florence Wekesa, who was formerly a land adjudication officer in Kajiado County. We want to say, Florence Wekesa, if there are troubles in Torosei, you are first person to cause problems to us.
Very true.
We are telling the government of the day that all these havocs you are seeing here are caused by public servants who are acting to be public servants.
Yeah.
Florence has been a public servant.
Yes.
Same to Kennedy Nenda, who have been at the Kajiado Lands Office.
Very true.
These people are causing a lot of troubles in this community.
Yes.
If life is to be lost today, it will be lost at the hand of these land brokers.
yes,
If there is anything bad that will happen, it will happen because of these land brokers.
Yes.
We want also to talk to someone by the name Pajero Naonganas. Pajero Naonganas is a known broker who has almost finished Lorng'osua Group Ranch.
Yeah.
We want to tell him today, our message is clear to Pajero.
Yes.
Torosei Group Ranch, Torosei Group Ranch cannot be Lorng'osua Group Ranch.
Yes.
Torosei Group Ranch has bona fide members, owners of the land. So if there is any cow or any money that belongs to Pajero to this community, we want to take it as a charity donation.
Very true.
We want to say you are supporting our activities. We say thank you. From today, from today, someone by the name Lesan Ole Puti is a double registered member.
yes, Lesan Yes.
There is no way you can be under Lang'ata West Group Ranch at the same time you are within Torosei Group Ranch.
Very true.
You have been a thorn in our flesh. We also want to address someone by the name Eunice Mohammed. Eunice Mohammed, has been a custodian of the title deed of this group ranch, under situation that are not proper.
yes, yes, Yes.
We want to ask the leadership of the county government to come and give us our title.
Very true.
From the hands of brokers, from the hand of a surveyor by the name Angira, who does underwater deals, to make sure Torosei is subdivided.
yes, Angira, yes,
We stand here as almost six generations. We cannot be squatters in our land.
Yes.
We cannot be IDPs in our land.
Yes.
We are born here.
Yes.
We are legal members of this particular group ranch.
Very true.
And we are going nowhere.
Yes.
We are going nowhere.
Yes.
Get that right. We want to ask our plea to the county government.
Yes.
CEC Parseina, our lovely governor, we want to see you here coming to rescue this Maa nation because it is sinking under the hands of people who want to bring troubles to our land.
yeah, Very true.
Vile tumesimama leo hapa, kwa majina ni Kayiangana Mdela kutoka Torosei community. Hapa Torosei tuko na shida ya wanyanyukaji ya ardhi wakina Kores. Kores alikuwa mwenyeji wa Lang'ata Wuas, anataka kunyanyua ardhi ya Torosei. Nasi kama wenyeji wa Torosei hatutaki Tarayia Kores aingie katika ardhi ya Torosei. Hatutaki na hatutaki. Lekorere pia ni kutoka Kutoka upande wa Samburu anakuja kuwa mnyang'anyaji wa ardhi ya Torosei, na hatutaki na tumekataa, hatutaki. Sasa tunalilia mkubwa wetu Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, kwa roho mnyenyekevu tunaomba mpendwa wetu uje utusaidie, kwa maana hii ardhi vile imegawanywa, hatuna mahali tunaishi saa hizi. Tunasema hii ardhi lazima tufanye kile ambayo tunataka. Uamuzi wetu kama sisi watu wa Torosei kutoka leo tunaomba mheshimiwa kuje tukae hapa Torosei, tuseme hapa iwe community land. Sisi tumesema Torosei iwe community land. Tunasema hivi, sisi kama Torosei tunaomba Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, tunasema Torosei uwe community land, vile sisi hatuna ardhi na tulikuwa tumezaliwa hapa, mababu zetu zilizaliwa hapa na wote wako deceased saa hizi, na wanyanyukaji wa ardhi kutoka mahali pengine wanakuja kutuwanyanyasa hapa. Tunasema twende community land kwa heshima yako Bwana Moses Ole Lenku. Asante. Okay. Ya mwisho nataka niseme kama mwenyeji wa Torosei community, kwa heshima yako Mheshimiwa Bwana Moses Ole Lenku, tunataka tuache mambo ya group ranch kwa Torosei. Joseph Ole Lenku, tunataka tuhame kwenda community land, kwa vile tumejaribu kwa siku mingi kufanya hiyo jambo, hata tumeandika mpaka katiba. Dakika ya mwisho tumekosa sahihi ya ofisi ya governor. Pia tumeona bwana waziri ya ardhi amekataa kuweka sahihi. Sasa inabidi tuhamishe twende kwa community land. Tumeamua kama watu wa Torosei na nimeshukuru.
Kwa majina ni Sospeter Marona. Tunasema leo tuko na malalamishi, sisi ni wakaaji wa Torosei, na tunasema hivi. Leo tumeandamana kwa sababu tunataka haki yetu. Communities mingi zimeenda kutransit kwenda community land, na hata sisi Torosei tunataka kwenda kutransit tukue community land. Na hii kuchelewa tunasema maybe kuna viongozi ambayo wako side ambayo wananyima Torosei kuto transit kwenda community land. Na sisi tunasema sisi ni wakaaji wa Torosei, tunataka haki yetu. Naambia Mheshimiwa Lenku utusaidie, tunaumia sisi hapa Torosei na ardhi inauzwa bila title deed. Na tunasema watu kama Kores aende mbali na ardhi ya Torosei. Watu kama akina Pajero waende mbali. Asanteni.
Ni mkazi wa Torosei. Mimi naitwa Joseph Mugesa, ni mkazi wa Torosei. Miaka zangu ni 51. Mimi ni mzee na sijaandikwa. Na ninaongea leo kwa sababu tuko maandamano hapa, tunataka tuandikwe. Tunataka tuandikwe na tunataka kuhama na hii group ranch. Tunataka twende community land. Na mimi nimesomea hiyo mambo ya community land, nikiongea hapa, mimi nimesomea hiyo sheria ya community land. Kwa hivyo nina ujuzi kabisa. Na ninasimama hapa kama mwakilishi ambaye ni mtu ambaye anajua mambo ya community land, na nilikuwa naomba serikali yetu ya county ikiongozwa na Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, tunasema leo imetosha, imetosha, imetosha. Tunataka tuhame, na ni hii ofisi ya land ndio inatunyima haki yetu. Yes. Na tunakulilia kama baba county, utusaidie tuhame twende community land. Na kwa haya machache nasema ni asante.
No, kwa ajili ya hiyo Kwa maana sisi kama vijana hakuna mahala ingine ambayo tunaangalia ila ni hii dunia tu. So tungependa ujitokeze na utushike mikono, maana tunaumia hapa Torosei. Tumesema kama Torosei na tumesema kama community ya Torosei, huenda kama kuna uwezekano uhamishe uende kwa community land. Mambo mengine hatuhitaji na mambo ya kuuza ardhi hatutaki. Ukifika hapa kwa ajili ya hiyo kesi ama mambo ya kuuza ardhi hii Torosei, utaona. Asanteni.